Siku nyingi zikiwa zimepita, ni takribani miaka miwili, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu aliyekuwa rais wa TFF Jamali Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa kulipa faini ya shilingi 500,000 ama kwenda jela miaka miwili baada ya kukutwa na kosa la kugushi nyaraka. Mahakama hiyo imemwachia huru mhasibu wa TFF Nisiande Mwanga na karani wa TFF Flora Rauya kutokana na upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Hukumu ya Malinzi na wenzake ambao wamesota gerezani kwa miaka miwili na nusu imechukua takribani saa 5 ambapo ilianza kusomwa saa 8:30 mchana. Hata hivyo, Malinzi na Mwesigwa wamerudishwa gerezani kwa sababu ya kushindwa kulipa faini hiyo kwa siku ya leo, ambapo kesho Disemba 12, 2019 wanatarajia kulipa faini hiyo ili waachiwe huru. Na huo ni mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Hakikisha una subscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.